Karibu sana, my name is Manu. And of course hapa hivi niko na chief.
Yes. My name is Manu. Hey, Manu, Manuu TV. Yes, kwa majina mimi naitwa Geoffrey Mosiria, mimi ndiye katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi. Leo niko na msanii mnoma kuliko Khaligraph Jones. Eh? Anatema mistari kuliko Khaligraph Jones, kuliko Oga Obinna, lakini anatafuta Oga Obinna ni rafiki yangu. Ehe, kijana.
Yes.
Msanii.
Umesema wewe ni msanii wa sanaa.
Yes.
Talent ni mwecheche na ni noma.
Yes. Yes.
So hebu tueleze.
Kiusanii kunaendaje?
Nini imekuleta leo kwa hiyo ofisi yangu ukapatana na mimi na ukapatana na Manuu TV?
Okay, kwa majina naitwa Redi.
Ready, you are ready. Ama ever ready?
Yes. Yes.
Eh?
Yeah.
Ready ama ever ready?
Spelling ni tofauti kidogo.
Oh, ready.
Yes.
Ehe.
Aha. Na mi ni msanii na kwa ufupi tu yani sahi, yes.
Umesoma? Umefika class?
Form 4.
Form 4.
Oh.
Yes.
Na unafanya nini kwa street?
Sikuweza kuendeleshwa after form 4. Sasa ilibidi tu nimeingia streets kutafuta.
So kuna certificate ya form 4?
Sina sahi lakini nilimaliza shule,
Ulimaliza.
Iko kwa shule, sat.
nilimaliza lakini yes.
Ulisoma shule gani? High school?
Naitwa Kivaywa High School.
Chi?
Kivaywa, Kakamega.
Iko wapi? Iko Western.
So ile kitu imeniuma sana ni kwamba mamake alimzaa akamtupa akiwa mtoto mdogo, so hakuona sura ya mamake, ajui babake.
Yes.
Inauma sana, ni uchungu sana kuona mtoto mdogo lakini amefikisha miaka 18 zaidi. Uko na how many years?
21.
21 years, anakaa kwa street na ni kijana ako na akili, na alisomeshwa na guardian ambaye saizi hana uwezo wa kumsaidia.
Nani alimsomesha?
Alimpatia tu chance venye unaweza peleka kwa children's home ulelewe na mtu akupatie hiyo chance. So sasa hii kijana ako kwa street, anakaa pale Lavington. Yeye alisema aweze kaa CBD, sub CBD iko na madawa ya kulevya, iko na mafuta ya ndege, hizo vitu zote zinaharibu watu hii. So hebu kwanza unataka kuona nani? Umeniambia nikupe platform. Unataka kufikia nani?
Mi mtu mwenye nimekuwa nikijaribu kumfikia sana anaitwa Oga Obinna, na ni ile tu ile sababu nimekuwa nikitaka kumfikia ni kwa sababu Oga Obinna amesaidia wasanii wengi sana, na ni ile tu unaona kama vile kwa Biblia kuna ule mama mwenye alikuwa anaamini akiweza shika Yesu ataponywa. Ni ile tu vile mimi naamini shika Obinna.
So naamini ukishika Oga Obinna
Kuna imani hivi.
Yes.
talent yako itafunguka na utapona.
Yes.
Hebu tupatie mistari basi ndio Oga Obinna ndiye ajue kwamba wewe uko na talent na ujieleze zaidi.
Tupatie mistari.
Yes. Okay, so hii ni ngoma yangu inaitwa Ni God. Aya. They say life is a journey, I'm taking it slow. Juu staki ajali na staki kuflop. Nimetoka mbali, safari ni long na naenda mbali, safari si short. Failure ni nini juu mimi si know. Najua tu victory and victory alone. I focus on winning, not making a loss. Ni hiyo mentality ndio inani grow. Wanauliza siri ni nini, ni God. Si Illuminati ama nini, ni God. Waamini usiamini, my nigga ni God. Vile nadishi naishi ni God. Wanauliza siri ni nini, ni God. Si Illuminati ama nini, ni God. Waamini usiamini, my nigga ni God. Vile nadishi naishi ni God.
Aha, nyingine.
Tupatie ingine. Inaweza kuwa tu ni moja, tupatie ingine.
Nyingine tena. Kafasi tu kidogo ama ka freestyle tu kidogo, watu wasiibe mistari.
Yeah.
Lakini hii tutaenda nao kwa studio na ukiimba kitu kama hiyo, hiyo ni tunaipatent.
Yes. Yes. Okay. Wahenga walisema ujana ni moshi, ndio maana nikiwasha I'm never stopping. Kuomoka ndio mantra hadi ni Bolji, son of Gaza, yani mtoto mkorofi. Wahenga walisema ujana ni moshi, ndio maana nikiwasha I'm never stopping. Kuomoka ndio mantra hadi ni Bolji, son of Gaza, yani mtoto mkorofi. I chose my own way, fuck what them niggas say. They tryna pull me down, but na elevate. They tryna take my crown, tryna take my bread. But yo ni ndoto ka Obinna kwa nambare. And I came from nothing, nigga. Na sirudi backwards, I got increase them figures. Na haya, acha nimalizie hapo.
Hiyo ni ndoto kama Obinna kuwa nambare, kumubare na kumumbare.
Yes. Yes.
Nambare ana ambare, lakini ako na mtu wake bado anataka kuchoma.
Yes, akona mtu wake.
Ameguzambara.
So huyu ni msanii amekuja kwangu, ameomba nimpe platform aweze kufikia Oga Obinna. Namba yako ya simu ni ipi?
Namba yangu ya simu ni 0759667838. Yes.
So maisha yako ya utotoni imekuwa vipi?
Maisha yangu imekuwa ni ngumu sana, hata kusoma ni ile nilisoma kwa shida.
Hata form 4 ile kufika tu form 4 ni ile hata most of the time sikuwa shule. Sasa hata kuperform sitaki kupatiana excuse ati ndio maana niliperform vibaya, lakini tuseme tu mi ni mtu hata school fees ilikuwa tu ni bahati. Mi ni mtu tuseme nilihurumiwa tu na shule mpaka mahali niko, na ni ile tu yani kwa sahi tuseme tu yani ni ile mi mwenyewe nilitoka nyumbani kwa sababu ya ile shida yenye iko huko, kwa sababu mtu mwenye alinilea ilifika mahali akashindwa ile tu kuweza kunisaidia. Unajua si ati alinifukuza, but unajua pia wewe ni mtu mkubwa, ukikuwa mtu mkubwa ufike mahali uone huyu mtu at least amekusomesha, umefika mahali unaweza at least unaweza tembea, unaweza andika, unaweza soma, at least unajiambia acha niende Nairobi nijitafutie maisha yangu, kwa sababu bado ako na watoto wengine anawasaidia. Sasa juu mimi afadhali nimemaliza form 4, hata ile certificate hata kama sina najua Najua siku moja nitaipata na najua milango zangu zitafunguka hata kama sina hiyo certificate, afadhali naweza ongea, naweza andika.
Siku moja utaipata.
Na sahii hata vile nimepata hiyo opportunity, at least alinisaidia, naweza ongea hivi mbele yenu. Yes.
So mamako hujaimuona maishani mwako?
Hujaimuona.
Na mama yangu sijaimuona. Yes.
Na leo hii ukaomoka ajitokeze, utafanyaje?
Tafanya sasa.
Mama ni mama.
Hapo mama ni mama, hiyo ni ukweli, kwa sababu pia huwezi jua reason mbona alikutupa, huwezi jua kitu alikuwa anapitia hiyo wakati. Lakini mimi akikuja, mimi akijitokeza siwezi mkataa, lakini sasa nitakuwa na maswali mingi, kwa sababu unajua mimi hata kama ilikuwa shida ni hakuweza kunilea, unajua mahali nililelewa, angekuwa hata angekuja basi akuwa ananitembelea, kwa sababu hapo si mahali ati angekuwa ati wangemlazimisha ati akuje anisimamie.
Atakuwa na maswali mingi ya kujibu.
Yani juu tayari nilikuwa napatiwa kila kitu, afadhali angekuja hata aniambie mtoto wangu nilikuwa hivi na hivi, nimekuja tu acha hata nikuje nikuwa nakutembelea nikuonange, but yeye hajai kuja tangu nikuwe mdogo, hajai nitafuta, hajai sema anything.
Lakini utamsamehe.
Tamsamehe tu.
Mama ni mama, alikuzaa. Angekuwa mbaya angekuua, angemeza zile mapills, inaitwa pills.
Angekuwa yes.
Yes.
Sasa hiyo ungekuwa ume
Hatujui shida alikuwa anapitia nini hiyo time.
so alikupeana kwa hiyo mahali alikudump juu alijua that's the only place angekuacha ukiwa safe. Manze acha kulia machozi, pole pole. Iza iza.
Hiza hiza.
Iza iza. Yeah, God ako na reason mbona umefika hapa. Na kama umefika kwa mikono yangu, Oga Obinna manze saidia kijana, mpatie tu chance ya rekodi kwa studio yako, mshikilie mkono, ugrow na yeye.
Yes.
Sasa najua Oga Obinna atakusaidia. Na usiposaidika bado rudi kwangu, bado nitaappeal kwake.
Yes. Yes.
Sasa
Yes.
Sasa.
okay, na pia nitakupatia namba yake ya simu.
Yes.
Okay.
Sasa, asante.
Asante sana.
Tupige.